Hii ni Habari Kwanza.
Niambie.
Mbona wamekimbia?
Mimi siwezi kukimbia, ni sehemu katika mpira tuna.
Eh? Salamu vipi?
Salamu zimefika, salamu zimefika na hujuma tumeziona.
Salamu. Ujuma ipi?
Wachezaji wetu wenyewe wanaisaliti timu.
Ah, kwa hiyo sio pande.
Makando kando, yani nyinyi mlipokuwa na makando kando mpaka wachezaji wetu tunda vipi bwana?
Huyo ni afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz akiwa na msanii Tunda ambaye ni shabiki mkubwa sana wa klabu ya Simba. Antonio anawatuhumu wachezaji wake kwamba waliwasaliti katika mchezo wa dabi dhidi ya Simba. Wewe uliangalia mchezo huo mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza. Je, unahisi ni kweli wachezaji wa Yanga waliwasaliti klabu ya Yanga kwa kucheza chini ya kiwango au ni tofauti na kile ambacho Nugaz anakisema? Kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yametokea baada ya mchezo ule. Wengi wanahoji kitendo ambacho alikifanya Bernard Morrison. Je, ni kitendo cha kiungwana au kitendo sio cha kiungwana? Kama wewe ungekuwa kiongozi wa Yanga ungechukua hatua gani dhidi ya mchezaji Morrison, hasa baada ya kutoka na kwenda moja kwa moja kabisa eneo ambalo anaishi baada ya kutolewa wakati mchezo ukiendelea? Acha maoni yako hapo chini kuhusiana na hilo, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Habari Kwanza, fanya hivyo hivi sasa ili wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea.